Ubalozi wa Tanzania nchini Marekani umethibitisha kuwa Watanzania 4 kati ya 24 wanaoshikiliwa na mamlaka ya uhamiaji na forodha ya Marekani ICE wamemaliza taratibu zote za kisheria kufukuzwa na wanatarajiwa kurejeshwa Tanzania hivi karibuni. Watu 20 waliobaki bado wanashikiliwa katika mchakato wa uhamiaji nchini Marekani. Akijibu maswali kutoka gazeti dada la The Citizen na Mwananchi kuhusu hali ya Watanzania wanaoishi nchini Marekani kinyume cha sheria, ubalozi ulisema kuwa haujaarifiwa kuhusu muda maalum wa kufukuzwa kwao. Hatujaarifiwa bado lini Watanzania hawa watafukuzwa, lakini ubalozi wetu nchini Marekani tayari umeombwa na mamlaka husika kutoa hati za kusafiria kwa wawili kati ya wanne walioagizwa kuondoka. Hivyo tunatarajia kufukuzwa kwao kutatokea wakati wowote, ulisema ubalozi. Mchakato wa kufukuzwa unahitaji sera za uhamiaji za Marekani ambazo zinahitaji kuondolewa kwa watu wanaoishi nchini humo bila nyaraka sahihi. Taarifa ya hivi karibuni kutoka kwa ICE ilifunua kuwa hadi Novemba 24 mwaka 2024, jumla ya wahamiaji 1,445,549 kutoka mataifa mbalimbali walikuwa wametajwa kwa ajili ya kufukuzwa. Miongoni mwa mataifa ya Afrika Mashariki, Kenya ilikuwa na idadi kubwa ya watu walioathirika, 1282, ikifuatiwa na Burundi ambayo ilikuwa na watu 462, Uganda ikiwa na watu 393, Rwanda ikiwa na watu 338 na Tanzania ikiwa na watu 301. Ubalozi ulieleza kuwa Watanzania waliofukuzwa kutoka Marekani hawakukutana na vizuizi vya kusafiri kwa mataifa mengine. Hata hivyo, chini ya sheria za sasa za uhamiaji za Marekani, watakuwa na haki ya kuomba visa ya kuingia tena nchini Marekani baada ya miaka 10. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.